Pengine mashabiki wa Young Africans hawatofurahia kabisa kuona msimamo wa kundi D hivi sasa wa CAF Confederation Cup kwenye kundi lao ambapo linaongozwa na TP Mazembe, na SHAFFIH Dauda yeye ameweza kuposti bana msimamo wa kundi lao kundi D CAF Confederation Cup, ambapo TP Mazembe anaongoza kwa pointi 3 kama ambavyo unatizama. Monastir nafasi ya pili pia pointi 3, tofauti ya magoli Real Bamako pamoja na Yanga wako mwisho hapo, na SHAFFIH Dauda bana ndiye aliyeweza kuposti msimamo akiwakumbusha mashabiki wa Young Africans. Mambo yako hivyo, na standing ni kama ambavyo unaitazama, TP Mazembe yeye anaongoza, lakini tofauti hapo ni magoli na magoli mawili kibindoni. Yes, ipo hivyo na magoli mengi tofauti na Real Bamako. Real Bamako ana goli 2 na Monastir ana goli 2, Real Bamako ana goli lolote, kwa hivyo amepoteza mara moja, kwa hivyo yuko nafasi ya 3 na Young Africans yuko nafasi ya mwisho. Standing unaiona hapo, mambo yako hivyo. Na kwenye mchezo ambao utafuata hivi sasa, Young Africans watakuwa Lupaso pale uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kucheza na TP Mazembe. Itakuwa tarehe 19 mwezi wa pili, nafikiri ni weekend hii inayofuata. Kisha baada ya hapo wacheze na KMC, baada ya hapo wacheze na Real Bamako kutoka Mali ugenini, lakini baada ya hapo watarudi tena nyumbani kucheza na Real Bamako tarehe 8 mwezi wa 3 huko, lakini baada ya hapo tena watashuka dimbani. Na Monastir hii watarudiana tarehe ngapi hapa? Tarehe 19 hupo mwezi wa 3 mwaka 2023. Mambo yako hivyo bwana. Yes, na uwanja ni mpana, toa comment yako. What ambacho unakifikiria kuhusiana na Young Africans kuvuka kwenye hatua hizi? Ni vipi ambavyo unamtazama Aziz Ki, mchezaji wako ambaye pengine ulitarajia atakuvusha kwenye magumu? Vipi pengo la Fei Toto limeonekana? Uwanja ni mpana bwana, lakini subscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Mimi naitwa Hosea, hii ni HTM News. Endelea ku show love kwa sisi.